Wanakamatwa kwa sababu ya mazingira machafu, maji machafu na kadhalika. Na kukumbusheni, na watu walikuwa wanatoa pesa. Twendeni tukague ofisi za serikali ya mtaa mpaka tufike ofisi ya kata, tuone nani anawakamata. Asilimia kubwa ofisi za serikali ya mtaa ziko vizuri kabisa, hazina shida. Nendeni ofisi ya kata mkaione hali yake. Kama mtu anashindwa kusimamia alipo, lazima tuseme wazi pale kwenye ofisi yake hawezi, na nyinyi ndio mtatuletea shida. Nyinyi ndio mnaopiga makofi na ndio mnaletewa vitenge. Tunakuambieni wazi, na nyinyi mnaorekodi rekodi zitoke kama zilivyo. Ni wakati vijana waamke kuipambania nchi yao, kata zao, majimbo yao, kama ambavyo tunahimiza watu wapambanie dini yao. Hubbul watani minal imani. Hujanielewa? Kaa vizuri, narudia. Hubbul watani minal imani, kupenda mtu kwao, nchi yake, jimbo lake ni katika imani, kwa mafundisho ya dini yetu. Ukimwona mtu anapenda kwao, ana imani madhubuti. Mchukia kwao ni mtumwa. Vijana leo nilisema na narudia, yani hii A, B wiki ijayo, udini na utekaji, na wala msiogope akamatwi mtu. Kama ukamatwa mimi na sikamatwi, kwa sababu situkani. Ningekuwa natukana navunja sheria sawa, situkani, sivunji sheria. Tunatamani Azimio iwe bora. Wanasiasa leo tayari tunaletewa taarifa katika eneo letu, kuna mtu yuko Ulaya mwaka wa pili huu, anaishi Ulaya mwaka wa pili, yupo Ulaya, eti ndio tuje kumchagua sisi. Kuuliza kijana, tunasema kabisa hapana, tunaipenda nchi yetu. Kama ambavyo hatusikii raha kuona viongozi wetu wanatukanwa hadharani, pia hatusikii raha kuteuliwa na watu. Ukiwauliza wanakwambia alikuwa anaumwa. Inauliza swali, kama anaumwa ugonjwa gani? Miaka miwili anatibiwa huko huko hajarudi. Miaka miwili mtu anatibiwa tu, tafsiri yake huyo mtu anaumwa sana. Na kama anaumwa sana hawezi kuwa kiongozi, na kama haumwi muongo, kama muongo hafai kuwa kiongozi. Ambizaneni,